Leo ni siku muhimu sana na ya kipekee kwa wafanyabiashara wadogo ambao wanafanya biashara katika mipaka ya Tanzania pamoja na Malawi. Awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Makubaliano haya ya kurahisisha biashara kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo baina ya Tanzania na Malawi ni maono ya yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye mara zote anapenda masuala ya biashara ya wanufaishe na wananchi wa kawaida, hususan wanawake pamoja na vijana ambao wanafanya biashara zao za kila siku kwenye mipaka yetu. Makubaliano ya leo ambayo tumeyasaini pamoja na serikali ya Malawi kupitia wizara yao inayohusiana na masuala ya viwanda na biashara ni makubaliano muhimu sana kwa wafanyabiashara wadogo waliomo mipakani mwa Tanzania pamoja na Malawi. Makubaliano haya yanarahisisha biashara kwa wafanyabiashara hawa wadogo, ambapo taratibu kidogo ambazo zilikuwa zinatumika hadi sasa ni taratibu ambazo kidogo zina urasimu. Kwa hiyo lengo la makubaliano haya ni kupunguza urasimu, kuwa na utaratibu ambao wafanyabiashara hawa watakuwa facilitated kwa haraka ili waweze kuvuka mipaka na kuweza kufanya biashara. Utaratibu huu utahusisha biashara ambazo hazitazidi thamani ya dola za Kimarekani 2,000, lakini vile vile makubaliano haya yameweka utaratibu ambao utamrahisishia atakapofika kwenye mipaka aweze kukamilisha taratibu kwa haraka na aweze kuelekea upande wa pili kwenda kufanya biashara. Kama mnakumbuka, zipo taratibu ambazo sasa hivi zinatumika, lakini tumerahisisha. Kwa mfano, kwenye fomu ile ya uwasili wa bidhaa, yani rule of origin, tumerahisisha kiasi cha kwamba mfanyabiashara mdogo atakapofika pale ana uwezo wa kujaza hapo hapo na kukamilisha taratibu zote hapo hapo, na hata kwenye declaration kwa upande wa wenzetu wa mapato atafanya hapo hapo na kukamilisha hapo hapo, kisha baada ya hapo ataendelea. Kwa hiyo tumepunguza urasimu kwa kiasi kikubwa sana. Lengo ni kuwasaidia wafanyabiashara wasitumie njia zisizo nje ambazo hazipo kwenye utaratibu kwenye kufanya biashara, ila watumie njia ambazo ni za utaratibu zilizorahisishwa, ili kurahisisha hata wao wenyewe biashara zao ziweze kufanyika katika utaratibu mzuri, waweze kukuza biashara yao, lakini tuweze kukuza mahusiano yetu mazuri ya kiuchumi baina ya nchi zetu mbili. Kwa hiyo kwa kweli ni utaratibu ambao unaenda kuongeza thamani ya biashara baina yetu sisi na wenzetu wa Malawi. Kipekee naomba niwashukuru sana wenzetu wa serikali ya Malawi kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeshirikiana nao mpaka leo tumeweza kusaini makubaliano haya. Lakini makubaliano haya pia tumeshirikiana kwa karibu sana na washirika wetu wa maendeleo AGRA, na wenyewe tunawashukuru kwa kiasi kikubwa kwa kutusaidia kufanikisha makubaliano haya. Sasa kuanzia leo kinachoenda sasa ni kwenye utekelezaji wa makubaliano haya, ili sasa kuwaona wafanyabiashara wenyewe wanaanza kunufaika na makubaliano haya makubwa ambayo kwa kweli yataleta tija kwenye masuala ya biashara baina ya wafanyabiashara, hususan wanawake na vijana ambao wanafanya biashara kwenye maeneo haya. Kwa hiyo sasa tunaomba wenzetu ambao tunashirikiana nao katika mipaka Kasumulu pamoja na Songwe.